Hata safari hii ya Catherine inatufundisha kwamba hata na sisi ijapokuwa tumechanua sana, ijapokuwa tunaishi, lakini siku moja tutakatwa. Safari ya kifo, ama linapotajwa neno kifo kwa mwanadamu yoyote yule, lazima liwe jambo ambalo sio la kawaida. Kifo sio kitu cha kawaida, na unapomwona mtu aliyefiwa analia, mimi huwaga napendaka kusema hivi, hata usimbembeleze, mwache alie. Huwa ninaendaga kinyume na wale wanaosema usilie, usilie. Yesu mwenyewe alivyokufa, rafiki yake ni rafiki yake anaitwa Lazaro. Biblia inasema Yesu alilia kilio kikuu. Kwa hiyo tunapotaja kifo tunataja huzuni, huzuni kwa aliyeondokewa na mpendwa wake. Kwa hiyo neno kifo ndani yake limejaa huzuni, limekuja na vilio, na hakuna ambaye anaweza akazoelea. Unayemwona anasema kifo ni jambo la kawaida, ni bado hajamkuta. Subiri siku aondokewe na mpendwa wake ama mtu wake wa karibu, hapo ndipo atakapofahamu kwamba kilio hakizuiliki, na hata anaokubembeleza utawaona kama wamechanganyikiwa, hawajui maumivu yako. Lakini yote kwa yote, nataka niwakumbushe wapendwa kwamba sisi tupo katika safari. Kama Biblia inasema, siku zetu si nyingi, siku zetu sio nyingi. Lakini iko mistari, kwa sababu ya muda nitaisema bila kuifungua. Inasema siku zake mwanadamu sio nyingi, ni miaka 70, akiwa na nguvu ni ngapi? 80. Ni miaka 70, akiwa na nguvu ni mingapi? 80. Sasa wewe ndugu yangu uliye na miaka 50, tufanye hivi, umebakiza miaka 20. Ukichanganya changanya na makuku ya midoli unayokula, ukichanganya changanya na bangi na pombe unazovuta, na hiyo mipafu yako ambayo tayari umeshaiharibu, mimi nakwambia hata 20 hiyo unaweza usitoboe. Kwa siku zako hata na wewe mwenyewe sio nyingi. Wewe mtobolee macho tu. Mchana. Wewe uliye na 60 sasa hivi, huu ndo wakati wako wa kurudi kwa Bwana. Piga ibada nyingi, manake hapo kibibilia umebakiza miaka 10 tu. Yaani tunamchagua rais sasa hivi 35, ndugu yangu, bye bye, kushine babu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba siku sio nyingi, na unapoona nyumba nyingine iko na msiba, jua kwamba kuna siku na kwa nyumbani kwako kutakuwako na msiba. Lakini pia niseme na vijana, hapo nimewataja watu wenye umri mkubwa, niwaseme na vijana, una miaka 20, 25, 30 unajiona bado. Ngoja nikwambie, siku hizi hawafi wazee, hata vijana wanakufa. Tena vijana ndo wanakufa haraka kulingana na mambo mengi wanayoyafanya: uasherati, uzinzi, starehe, madawa ya kulevya, takataka zote. Na hizo takataka zote shetani amewawekea vijana. Tena afadhali hata wazee. Hapa tukisema vijana tukae upande huu na wazee wakae upande huu, vijana ndo tunaonekana wazee. Uongo kweli? Mtu na miaka 25 ushavu limedondoka namna hii. Una matatizo gani? Ni wakati wako sasa, usio unahudhuria tu misiba, kwenda kupiga kikombe cha uji na kula pleti ya ubwabwa na kumsindikiza mtu kumwambia nyamaza, ni kazi ya Mungu, nyamaza. Na wewe kuna siku watu watabembeleza mama yako. Kwa mimi nachotaka kukuambia ni kwamba safari yetu wote hapa itafika siku moja, lakini siku zetu sio nyingi. Catherine aliishi kama sio wengine ambavyo tumeishi. Leo Catherine amelala. Na kingine cha kukumbusha tu, humu kuna mwili wa Catherine. Catherine hayupo humu, humu hayupo Catherine. Catherine amesha kwenda mbele za haki. Yaani sasa hivi Tunavyoongea Catherine amesimama mbele ya kiti cha muumba wake. Kama kuna kuulizana maswali huko, anaulizana maswali yeye na Mungu wake, lakini hapa ni mwili wake. Sababu Biblia inasema hivi, mwanadamu ni mavumbi na mavumbini atafanyeje? Atarudi. Lakini roho inamrudia yeye muumba. Kwa hiyo roho imeenda. Tunaposema ndugu yetu ametutoka, si huyu ametutoka hapa, wakati huyu hapa. Kumbe sio huyu tuliyemfunika humu, yeye mwenyewe ameshatoka nje ya mwili ndo ameenda.